Do you feel like you don't speak enough Swahili? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account.
Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake? Mwanamume anaripoti katika mkutano kuhusu nyendo za mauzo ya kampuni yake. Anatumia chati gani kati ya hizi mbili katika hotuba yake?
Tafadhali tazama kijikaratasi. Chati ya kushoto inaonyesha mauzo ya kampuni yetu katika miaka 3 iliyopita na utabiri wa mauzo katika mwaka huu. Chati ya kulia inaonyesha mauzo katika miezi hadi mwezi wa Oktoba wa mwaka huu. Sasa tafadhali tazama chati ya kushoto. Inaonyesha vile mazao ilikuwa ikiongezeka kwa utaratibu katika miaka 3 iliyopita. Tukiweza kupandisha mauzo yetu, mauzo kwa jumla ya mwaka huu utaonyesha kuongezeka kutoka mwaka jana. Aidha, tazama chati ya pili. Inaonyesha kuwa kampeni tulizofanya Aprili na Agosti zilikuwa za manufaa.
Naelewa, lakini mauzo yalipungua Mei na Septemba tukifuatilia makampeni.
Ndiyo, lakini matukio kama haya hayawezi kuepukika. Natarajia mauzo ya kila mwaka katika mwaka huu kupanda ukilinganishwa na mwaka jana, ijapokuwa tutazidi kuongeza mauzo yetu.
Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake, na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo. Uwanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Mwanamume anajiunga na klabu ya michezo na kupata maelezo kuhusu sera zake. Ni aina gani ya wanachama atakayochagua? Wacha nianze kwa kueleza aina tofauti ya wanachama wa klabu yetu ilivyofafanuliwa katika kijikaratasi hii. Wanachama wa kawaida wanaweza kutumia pumziko na bwawa la kuogelea wakati wowote katika siku yoyote ya wiki. Lakini pia tunapeana wanachama wa asubuhi mapema ambapo watu wanaweza kutumia vifaa asubuhi peke yake, na wanachama wa usiku kwa wale wanaotaka kuja usiku pekee.
Masaa ya wanachama wa asubuhi mapema ni saa yapi?
Wanachama wa asubuhi mapema wanaweza tumia vifaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 asubuhi, na wanachama wa usiku wanaweza kuzitumia kuanzia saa 12 jioni hadi saa 5 usiku.
Naelewa, kwa hivyo wanachama wa asubuhi wanaweza simama hapa na kutumia vifaa hivi wakielekea kazini.
Ndivyo. Wanachama wa asubuhi unasifika sana kwa watu wanaofanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni.
Ningelipenda kutumia pumziko na bwawa la kuogelea. Nadhani nitatumia pumziko katika masaa ya asubuhi kabla ya kuenda kazini, katika masiku ya kawaida na nitumie bwawa la kuogelea wikendi. Je, una chama unaokubali masaa ya asubuhi katika siku ya kawaida lakini siku nzima ya wikendi?
Samahani bwana, lakini hatupeani wanachama kama huo.
Sawa, sidhani nitaweza kuamka mapema katika wikendi. Kwa hivyo, nitachukua uanachama huu.
Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha, tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini?
Mwanamke anaongea na mwanamume anayefanyia kazi kampuni ya nje ya kuchapisha kuhusu kipeperushi ya bidhaa mpya. Siku ya mwisho ya utungo wa kwanza wa rasimu ya kipeperushi ni lini? Tumeamua kuzindua bidhaa mpya katika mwezi wa Oktoba 15 na tungelipenda kukupa mkataba wa kutengeneza vipeperushi hivyo.
Asante sana. Tuna furaha sana kukusaidia katika mradi huu. Unaweza kutueleza kwa ufupi kuhusu ratiba? Unatarajia kupokea kila kitu lini?
Sawa. Ukizingatia wakati unaochukua kuchapisha, tungelipenda kufikisha vipeperushi hivyo katika kituo cha uchapishaji kabla ya mwisho wa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo, inawezekana utupe rasimu ya kwanza ukifikia katikati ya mwezi wa Agosti?
Hata hivyo, tungelipenda kukupa aina tatu ya rasimu ya nakala ya kwanza kisha uchague lile litakalokupendeza kulingana na mradi wako. Kisha tutatengeneza rasimu ya mwisho kulingana na uamuzi wako. Hivyo basi, itakuwa vyema ukiweza kutupa wiki 2 zaidi ya kujiandaa katika hatua hii.
Sawa. Pengine mwezi mmoja utatosha kuchagua mmojawapo wa rasimu utakazotengeneza na kuamulia rasimu ya mwisho. Vyema, tutakutegemea.
Uko katika mikono mizuri. Timu yetu ya rasimu ndio bora zaidi. Asante sana.
Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia. Alipata viti gani mbili?
Hello. Hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo. Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
kweli. Kwa hivyo, nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto. Alipata viti gani mbili? Mwanamke anapiga simu kuhifadhi tiketi ya tamthilia. Alipata viti gani mbili?
Hello. Hili ni chumba cha michezo cha Blackfriars. Naweza kukusaidia?
Ningelipenda kupata tiketi mbili ya King Lear saa 11:30 jioni wa leo. Je, bado una viti zinazoweza kupatikana?
Tuna nafasi chache zilizobaki. Samahani, lakini hatuna viti vinavyofuatana. Hata hivyo, ukipenda tunaweza kupa viti mbili tofauti.
Sawa, hatujali.
Je, una jambo lingine la kuuliza?
Je, una viti vyovyote vya njia?
Ndiyo. Tuna kiti karibu na njia katika upande wa kushoto sehemu ya katikati. Na kulia kwake, baada ya viti tatu, kuna kiti kingine wazi.
Katika sehemu ya upande? Sawa, hivyo basi nipe hicho kiti.
Hakika. Je, na kile kingine?
Una kiti karibu na sehemu ya kati?
Viti vilivyobaki ni kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Sijali sana kuhusu kutemewa mate na waigizaji. Kwa hivyo,
Chumba hiki ni kidogo.
Nadhani utaweza penda tamthilia hii hata ukiwa mwisho wa mstari wa upande.
Kweli. Kwa hivyo, nitachukua kile ulichotaja mbeleni katika sehemu ya kushoto. Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa, nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu kujiandaa kwa hotuba watakayokuwa nayo kesho katika ofisi yao. Baada ya maongezi haya, mwanamke atachunguza nini?
Sawa. Nadhani tuko karibu tayari kufanya hotuba kesho. Vitu chache tu vya kuzingatia. Mkutano utaanza saa 3 kamili. Kwa hivyo, waweza kukagua chumba cha mkutano tena leo?
Vyema, nimekagua chumba hicho.
Vizuri sana. Je, ulihakikisha kuwa projekta inafanya kazi vizuri?
Oh, nilitarajia kukagua projekta kesho asubuhi nikiwa na kompyuta yangu.
La, ni lazima tukalikague leo. Hatutakuwa na nafasi ya kurekebisha ikiwa itakuwa na shida. Kwa hivyo, hakikisha umelikagua leo. Hilo ndilo jambo muhimu sana. Sawa.
Nitafanya.
Na ulishachapisha nakala kadhaa?
Bi Tanaka anazichapisha sasa hivi.
Na tutazame nini tena? Oh, ulikagua ubao?
Ndivyo, nilikagua.
Wakati mwingine, kalamu hazina wino wa kutosha kuandika. Ulipata nafasi ya kuzikagua?
Bado, lakini nitahakikisha nimefanya hivyo baadaye.
Vyema. Tafadhali hakikisha umefanya hivyo leo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Mwanamume na mwanamke wanachagua hoteli. Watachagua hoteli gani? Tunapaswa kuamua hoteli ya safari yetu ya mwezi ujao.
Sawa, wacha tuchunguze kwa mtandao.
Hoteli ya bahari iko karibu na pwani. Inasema dola 120 kwa usiku kwa mtu. Na unapewa kifungua kinywa cha kujihudumia mwenyewe.
Ni vipi kuhusu hoteli ya Pine? Ni dola 80 kwa usiku. Sitaki kupoteza gharama nyingi kwa makao.
Lakini hoteli ya Pine ni mbali kutoka pwani na jijini. Na inasema utalipia Wi-Fi.
Na vipi hoteli ya Sunrise? Kawaida hugharamia dola 140 kwa usiku. Lakini sasa kuna ukuzaji na tunaweza ishi usiku mmoja kwa dola 90. Liko katika pwani na jiji. Pia ina Wi-Fi bure.
Linaonekana nzuri. Subiri.
Linasema mpango huu ni wa wiki ijayo tu.
Sikuona hiyo.
Hivyo basi, mahali hapa je, hoteli ya Royal liko katikati ya jiji na inagharimia $100 kwa usiku. Chumba hakifanani nzuri, lakini kuna wifi ya bure.
Sawa, wacha tuhifadhi hoteli hii. Ala, tayari imehifadhiwa kikamilifu.
Laiti. Hivyo basi nadhani ya kwanza ni bora. Je, imejaa?
La sivyo.
Watachagua hoteli gani? Mwanamume na mwanamke wanachagua hoteli. Watachagua hoteli gani? Tunapaswa kuamua hoteli ya safari yetu ya mwezi ujao.
Sawa, wacha tuchunguze kwa mtandao.
Hoteli ya bahari iko karibu na pwani. Inasema $120 kwa usiku kwa mtu. Na unapewa kifungua kinywa cha kujihudumia mwenyewe.
Ni vipi kuhusu hoteli ya Pine? Ni $80 kwa usiku. Sitaki kupoteza gharama nyingi kwa makao.
Lakini hoteli ya Pine ni mbali kutoka pwani na jijini. Na inasema utalipia wifi.
Na vipi hoteli ya Sunrise? Kawaida hugharamia $140 kwa usiku. Lakini sasa kuna ukuzaji na tunaweza ishi usiku moja kwa $90. Liko katika pwani na jiji. Pia ina wifi bure.
Linaonekana nzuri. Subiri. Linasema mpango huu ni wa wiki ijayo tu.
Sikuona hiyo.
Hivyo basi, mahali hapa je, hoteli ya Royal liko katikati ya jiji na inagharimia $100 kwa usiku. Chumba hakifanani nzuri, lakini kuna wifi ya bure.
Sawa, wacha tuhifadhi hoteli hii. Ala, tayari imehifadhiwa kikamilifu.
Laiti. Hivyo basi nadhani ya kwanza ni bora. Je, imejaa?
La sivyo.
Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu mpangilio wa chumba cha mkutano. Watapanga meza jinsi gani?
Wacha tupange meza kwa ajili ya mkutano wa kesho.
Sawa. Je, tuweke meza zote katikati ya chumba ili kila mtu akae kwa mviringo namna ya kutazamiana?
La, kutakuwa na kikao cha kikundi cha kwanza. Hivyo basi, tugawanye meza kwa sehemu nne. Watu wanne katika kila kikundi.
Sawa. Na nitaweka vijikaratasi vya kuandika na kalamu kwa kila meza.
Asante, na tutakuwa na maelezo fupi kutumia projekta kabla ya kuanza kikao. Hivyo, tunahitaji kuweka projekta hapa.
Sawa. Pia tutatumia ubao mweupe, sivyo? Je, ni vyema nikiweka bodi mweupe karibu na onyesho?
Naam, unaonaje ukiweka ubao mweupe sehemu kinyume na onyesho? Wacha tuuweke nyuma ya chumba.
Naona.
Na ukumbuke kurudisha vitu vyote baada ya mkutano. Weka pamoja meza mbili na uzipange katika safu nne.
Watapanga meza jinsi gani? Mwanamume na mwanamke wanazungumza kuhusu mpangilio wa chumba cha mkutano. Watapanga meza jinsi gani?
Wacha tupange meza kwa ajili ya mkutano wa kesho.
Sawa. Je, tuweke meza zote katikati ya chumba ili kila mtu akae kwa mviringo namna ya kutazamiana?
La, kutakuwa na kikao cha kikundi cha kwanza. Hivyo basi, tugawanye meza kwa sehemu nne. Watu wanne katika kila kikundi.
Sawa. Na nitaweka vijikaratasi vya kuandika na kalamu kwa kila meza.
Asante, na tutakuwa na maelezo fupi kutumia projekta kabla ya kuanza kikao. Hivyo, tunahitaji kuweka projekta hapa.
Sawa. Pia tutatumia ubao mweupe, sivyo? Je, Ni vyema nikiweka bodi mweupe karibu na onyesho?
Naam, unaonaje ukiweka ubao mweupe sehemu kinyume na onyesho? Wacha tuuweke nyuma ya chumba.
Naona.
Na ukumbuke kurudisha vitu vyote baada ya mkutano. Weka pamoja meza mbili na uzipange katika safu nne.
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu vifaa vya ofisi. Mwanamume ataagiza nini? Unahitaji kuangalia stoa ya vifaa vya ofisi yetu na uagize vitu tunavyohitaji mara moja kwa mwezi. Hebu tuangalie pamoja wakati huu kutumia orodha hii.
Asante. Hebu basi tuanze na karatasi. Inaonekana kama kuna sanduku moja tu iliyobaki.
Sisi hutumia karatasi nyingi kila siku. Kwa hivyo, tuagize sanduku zingine mbili.
Sawa. Rangi ya wino inaisha kwa printer. Tuagize hiyo?
Oh, hiyo si tatizo kwa sababu hatuchapishi nyaraka kwa rangi.
Huchapishi? Sawa, ni kana kwamba kalamu ya wino ya ubao mweupe unaisha wino.
Ndiyo, hizo zinapaswa kubadilisha. Tunapata punguzo tukiagiza seti za kalamu tano. Hivyo basi, tufanye hivyo.
Sawa, na tunaweza agiza mausi wakati huo? Mausi yangu inaonekana kufanya kazi polepole.
Naam, nadhani ni kwa vile betri inaisha. Wacha tuangalie store ya betri na kuagiza ikiwa hatuna mengi iliyobaki.
Hakika, naam, tuna betri tatu hapa.
Unaweza chukua hizi mbili kwa mouse yako, lakini nunua pakiti 6 za betri kuzirudisha. Mwanamume ataagiza nini? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu vifaa vya ofisi. Mwanamume ataagiza nini? Unahitaji kuangalia stoa ya vifaa vya ofisi yetu na uagize vitu tunavyohitaji mara moja kwa mwezi. Hebu tuangalie pamoja wakati huu kutumia orodha hii.
Asante. Hebu basi tuanze na karatasi. Inaonekana kama kuna sanduku moja tu iliyobaki.
Sisi hutumia karatasi nyingi kila siku. Kwa hivyo, tuagize sanduku zingine mbili.
Sawa. Rangi ya wino inaisha kwa printer. Tuagize hiyo?
Oh, hiyo si tatizo kwa sababu hatuchapishi nyaraka kwa rangi.
Huchapishi? Sawa, ni kana kwamba kalamu ya wino ya ubao mweupe unaisha wino.
Ndiyo, hizo zinapaswa kubadilisha. Tunapata punguzo tukiagiza seti za kalamu tano. Hivyo basi, tufanye hivyo.
Sawa, na tunaweza agiza mausi wakati huo? Mausi yangu inaonekana kufanya kazi polepole.
Naam, nadhani ni kwa vile betri inaisha. Wacha tuangalie store ya betri na kuagiza ikiwa hatuna mengi iliyobaki.
Hakika, naam, tuna betri tatu hapa.
Unaweza chukua hizi mbili kwa mouse yako, lakini nunua pakiti 6 za betri kuzirudisha. Mwanamke anauliza mtu katika kituo cha wageni jinsi ya kufika katika uwanja wa ndege. Ataenda wapi baadaye? Samahani, ningelipenda kwenda kwa uwanja wa ndege. Unaweza kunieleza jinsi ya kufika huko?
Hakika, kuna njia chache ya kufika huko. Ukitumia basi moja, itakuchukua karibu saa 1.5 kwa uwanja wa ndege. Lakini bei ndio la chini kabisa. Ukitumia basi ya namba 2, itachukua karibu dakika 50 kwa sababu ni basi isiyosimama, lakini inatoka mara moja kwa saa. Ni ghali kidogo.
Naelewa. Na teksi je?
Ndiyo, kuna jukwaa la teksi mbele ya kituo hiki cha mgeni. Na inachukua karibu saa moja. Lakini itakuwa ghali zaidi kuliko basi kwa sababu wanatumia njia kuu na wanalipisha zaidi kwa mizigo kubwa.
Ala, sikuwa natarajia hivyo. Ni ghali sana kwangu.
Jambo lingine, je, ulinunua kitu chochote katika Shopping Plaza wakati wa kuishi kwako? Wao hutoa huduma saidizi ya huduma ya shuttle kutoka Shopping Plaza hadi uwanja wa ndege kwa wateja walionunua.
Ala, sikujua hiyo. Bado sijanunua. Hata hivyo, nilikuwa naenda kununua zawadi.
Basi unaweza kutumia hiyo.
Ataenda wapi baadaye? Mwanamke anauliza mtu katika kituo cha wageni jinsi ya kufika katika uwanja wa ndege. Ataenda wapi baadaye? Samahani, ningelipenda kwenda kwa uwanja wa ndege. Unaweza kunieleza jinsi ya kufika huko?
Hakika, kuna njia chache ya kufika huko. Ukitumia basi moja, itakuchukua karibu saa moja na nusu kwa uwanja wa ndege. Lakini bei ndio la chini kabisa.
Ukitumia basi ya namba 2 itachukua karibu dakika 50 kwa sababu ni basi isiyosimama, lakini inatoka mara moja kwa saa. Ni ghali kidogo.
Naelewa. Na teksi je?
Ndiyo, kuna jukwaa la teksi mbele ya kituo hiki cha mgeni na inachukua karibu saa moja. Lakini itakuwa ghali zaidi kuliko basi kwa sababu wanatumia njia kuu na wanalipisha zaidi kwa mizigo kubwa.
Ala, sikuwa natarajia hivyo. Ni ghali sana kwangu.
Jambo lingine, je, ulinunua kitu chochote katika Shopping Plaza wakati wa kuishi kwako? Wao hutoa huduma saidizi ya huduma ya shuttle kutoka Shopping Plaza hadi uwanja wa ndege kwa wateja walionunua.
Ala, sikujua hiyo. Bado sijanunua. Hata hivyo, nilikuwa naenda kununua zawadi.
Basi unaweza kutumia hiyo.
Mwanamke na msambazaji wanaongea kwa simu. Mwanamke atapata nini cha kwanza? Ninataka utengeneze na ustakabadhi kwa wakati sweta zaidi kwa ajili ya kuuza mwezi ujao.
Sawa, unahitaji nini?
Tunahitaji vipande 1,000 za sweta ndogo nyekundu na vipande 400 za sweta nyekundu za umbo wa kati. Na pia tunahitaji vipande 600 za sweta ndogo za kijani na vipande 200 za sweta za kijani za umbo wa kati kabla ya mwisho wa mwezi huu.
Sweta nyekundu na ya kijani. Kwa kweli, tunapungua kwa uzi wa kijani na inatupaswa tuzipate kutoka kwa wasambazaji wengine. Tutatengeneza sweta nyekundu kwanza.
La, la, la. Tunapaswa kustakabadhi sweta nyekundu na kijani pamoja. Kwa hivyo, tafadhali tengeneza sweta nyingi kijani uwezavyo.
Sawa, nadhani tunaweza kutengeneza vipande 200 ya sweta ya kijani kwa sasa. Unahitaji umbo ipi kwanza?
Tunahitaji ndogo kwanza. Tuwie radhi kwa kuarifu kwa muda mfupi. Hata hivyo, tunahitaji msaada wako.
Sawa, tutafanya tuwezavyo. Tutastakabadhi sweta kijani na sweta zote nyekundu.
Mwanamke atapata nini cha kwanza? Mwanamke na msambazaji wanaongea kwa simu. Mwanamke atapata nini cha kwanza? Ninataka utengeneze na ustakabadhi kwa wakati sweta zaidi kwa ajili ya kuuza mwezi ujao.
Sawa, unahitaji nini?
Tunahitaji vipande 1,000 za sweta ndogo nyekundu na vipande 400 za sweta nyekundu za umbo wa kati. Na pia Tunahitaji vipande 600 za sweta ndogo za kijani na vipande 200 za sweta za kijani za umbo wa kati kabla ya mwisho wa mwezi huu.
Sweta nyekundu na ya kijani. Kwa kweli, tunapungua kwa uzi wa kijani na inatupaswa tuzipate kutoka kwa wasambazaji wengine. Tutatengeneza sweta nyekundu kwanza.
La, la, la. Tunapaswa kustakabadhi sweta nyekundu na kijani pamoja. Kwa hivyo, tafadhali tengeneza sweta nyingi kijani uwezavyo.
Sawa, nadhani tunaweza kutengeneza vipande 200 ya sweta ya kijani kwa sasa. Unahitaji umbo ipi kwanza?
Tunahitaji ndogo kwanza. Tuwie radhi kwa kuarifu kwa muda mfupi. Hata hivyo, tunahitaji msaada wako.
Sawa, tutafanya tuwezavyo. Tutastakabadhi sweta kijani na sweta zote nyekundu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Mwanamke anauliza kuhusu uenezaji wa mfumo wa vifaa kwenye maktaba. Wanakopa vifaa ngapi kwa wakati mmoja? Samahani, unaweza nionyesha jinsi ya kuomba vitabu?
Je, ni mara yako ya kwanza kutumia maktaba hii?
Ndiyo.
Sawa basi, nitakuelezea kanuni. Katika maktaba hii, unaweza kukopa hadi vitabu 6 na CD 5 au DVD kila mtu. Hata hivyo, unaweza kukopa tu hadi vitu 10 kwa jumla. Muda wa kukopa ni wiki 2 na kama ungelipenda kuongezea wakati, tafadhali uthibitishe kabla ya muda wake kuisha.
Je, waweza kuomba majarida na magazeti pia?
Huwezi kuomba magazeti lakini majarida zipo, isipokuwa za hivi karibuni.
Je, naweza kuzirudisha kwa njia ya posta?
Hatuwezi kuzikubali kwa njia ya posta. Tafadhali njoo kwenye hii maktaba kuzirudisha. Baada ya masaa unaweza ziweka kwenye sanduku la kurudisha liliko karibu na mlango, lakini usitumie sanduku la kurudisha ijapo vifaa vimechelewa.
Naona, asante sana. Wanakopa vifaa ngapi kwa wakati mmoja? Mwanamke anauliza kuhusu uenezaji wa mfumo wa vifaa kwenye maktaba. Wanakopa vifaa ngapi kwa wakati mmoja? Samahani, unaweza nionyesha jinsi ya kuomba vitabu?
Je, ni mara yako ya kwanza kutumia maktaba hii?
Ndiyo.
Sawa basi, nitakuelezea kanuni. Katika maktaba hii, unaweza kukopa hadi vitabu 6 na CD 5 au DVD kila mtu. Hata hivyo, unaweza kukopa tu hadi vitu 10 kwa jumla. Muda wa kukopa ni wiki 2 na kama ungelipenda kuongezea wakati, tafadhali uthibitishe kabla ya muda wake kuisha.
Je, waweza kuomba majarida na magazeti pia?
Huwezi kuomba magazeti lakini majarida zipo, isipokuwa za hivi karibuni.
Je, naweza kuzirudisha kwa njia ya posta?
Hatuwezi kuzikubali kwa njia ya posta. Tafadhali njoo kwenye hii maktaba kuzirudisha. Baada ya masaa unaweza ziweka kwenye sanduku la kurudisha liliko karibu na mlango, lakini usitumie sanduku la kurudisha ijapo vifaa vimechelewa.
Naona, asante sana. Mwanamume anachagua mpango wake wa bima la usafiri. Anaenda kusaini mpango upi? Ni safari aina gani wakati huu?
Lengo kuu ni kupiga mbizi wa scuba. Kwa vile naenda kuja na vifaa vyangu, nina wasiwasi kwa kuibiwa kwao nikiwa safarini.
Naona.
Bima ya wizi limo ndani ya mpango wowote tunao, lakini kwa vile kifaa cha mbizi cha scuba ni aina fulani ya mzigo, unaweza kuchukua tu mpango wa A. Au unaweza ongezea mkataba maalum kuhusu vifaa vya mbizi vya scuba kwa mipango mingine.
Mpango wa A ndilo ghali zaidi, sivyo? Kuna tofauti kati ya mpango wa B na C?
Sawa, kwa mfano, ikitokea uishi katika hospitali ya ng'ambo, mpango wa B inafinikizia tiketi ya familia yako kuja kukuona. Mpango wa C hauna.
Naona, nikiongeza mkataba spesheli kwa mpango wa B au C kwa ajili ya kifaa cha mbizi cha scuba, hautakuwa ghali sana kushinda mpango wa A.
Hiyo itafanya mpango wa B kuwa ghali kidogo, lakini kufanya mpango wa C kuwa wa bei nafuu.
Hata hivyo, je, kunayo mpango wowote wa bei nafuu kuliko mpango wa C?
Ndiyo, tuna mpango wa D, lakini haifinikizi gharama ya malazi iwapo ndege itachelewa au kubatilishwa. Kwa hivyo, hatupendekezi mpango huu.
Naona. Nakubali kuwa nahitaji kufinikizwa, lakini sidhani nahitaji finikizo za tiketi za familia yangu. Kwa hivyo, nitachukua mpango huu kuongezea mpango spesheli.
Anaenda kusaini mpango upi? Mwanamume anachagua mpango wake wa bima la usafiri. Anaenda kusaini mpango upi? Ni safari aina gani wakati huu?
Lengo kuu ni kupiga mbizi wa scuba. Kwa vile naenda kuja na vifaa vyangu, nina wasiwasi kwa kuibiwa kwao nikiwa safarini.
Naona, bima ya wizi limo ndani ya mpango wowote tunao, lakini kwa vile kifaa cha mbizi cha scuba ni aina fulani ya mzigo, unaweza kuchukua tu mpango wa A. Au unaweza ongezea mkataba maalum kuhusu vifaa vya mbizi vya scuba kwa mipango mingine.
Mpango wa A ndilo ghali zaidi, sivyo? Kuna tofauti kati ya mpango wa B na C?
Sawa, kwa mfano, ikitokea uishi katika hospitali ya ng'ambo, mpango wa B inafinikizia tiketi ya familia yako kuja kukuona. Mpango wa C hauna.
Naona, nikiongeza mkataba spesheli kwa mpango wa B au C kwa ajili ya kifaa cha mbizi cha scuba, hautakuwa ghali sana kushinda mpango wa A.
Hiyo itafanya mpango wa B kuwa ghali kidogo, lakini kufanya mpango wa C kuwa wa bei nafuu.
Hata hivyo, je, kunayo mpango wowote wa bei nafuu kuliko mpango wa C?
Ndiyo, tuna mpango wa D, lakini haifinikizi gharama ya malazi iwapo ndege itachelewa au kubatilishwa. Kwa hivyo, hatupendekezi mpango huu.
Naona. Nakubali kuwa nahitaji kufinikizwa, lakini sidhani nahitaji finikizo za tiketi za familia yangu. Kwa hivyo, nitachukua mpango huu kuongezea mpango spesheli.
Mwanamke anaripoti kwa bosi wake kuhusu matokeo ya kidadisi. Ni grafu gani inayowakilisha wafanyikazi katika tawi la B? Tuliuliza wafanyikazi 200 kujibu kidadisi kuhusu mitindo wa mazoezi yao ya wiki jana. Swali lilihusu ni mara ngapi wanafanya mazoezi kwa wiki, na hii ndiyo matokeo.
Je, ulirekodi matokeo kutoka tawi la A na B tofauti?
Ndiyo, na tukawa na chaguo nne: chini ya saa moja, masaa karibu 1 hadi 2, masaa karibu 3 hadi 5 na masaa 6 au zaidi.
Kwa hivyo, tawi zote mbili walijibu karibu saa moja hadi saa mbili zaidi. Inaonekana kana kwamba wao hufanya zoezi mara moja kwa wiki.
Ndiyo, chaguo la pili kuongoza ilikuwa masaa karibu 3 hadi masaa 5 kwa tawi la A, lakini chini ya saa moja kwa tawi la B.
Hata si 10% ya wafanyikazi wa tawi la B hufanya mazoezi kwa zaidi ya masaa 6.
Ndivyo. Hivyo nilikuwa nafikiri kuandaa tukio ya michezo ambayo mtu yeyote anaweza kujiunga kwa urahisi.
Hilo ni wazo nzuri. Itawapa wafanyikazi nafasi nzuri ya kushirikiana pamoja. Nitakuachia wewe.
Sawa, nitafanya niwezavyo. Ni grafu gani inayowakilisha wafanyikazi katika tawi la B? Mwanamke anaripoti kwa bosi wake kuhusu matokeo ya kidadisi. Ni grafu gani inayowakilisha wafanyikazi katika tawi la B? Tuliuliza wafanyikazi 200 kujibu kidadisi kuhusu mitindo wa mazoezi yao ya wiki jana. Swali lilihusu ni mara ngapi wanafanya mazoezi kwa wiki, na hii ndiyo matokeo.
Je, ulirekodi matokeo kutoka tawi la A na B tofauti?
Ndiyo, na tukawa na chaguo nne: chini ya saa moja, masaa karibu 1 hadi 2, masaa karibu 3 hadi 5 na masaa 6 au zaidi.
Kwa hivyo, tawi zote mbili walijibu karibu saa moja hadi saa mbili zaidi. Inaonekana kana kwamba wao hufanya zoezi mara moja kwa wiki.
Ndiyo, chaguo la pili kuongoza ilikuwa masaa karibu 3 hadi masaa 5 kwa tawi la A, lakini chini ya saa moja kwa tawi la B.
Hata si 10% ya wafanyikazi wa tawi la B hufanya mazoezi kwa zaidi ya masaa 6.
Ndivyo. Hivyo nilikuwa nafikiri kuandaa tukio ya michezo ambayo mtu yeyote anaweza kujiunga kwa urahisi.
Hilo ni wazo nzuri. Itawapa wafanyikazi nafasi nzuri ya kushirikiana pamoja. Nitakuachia wewe.
Sawa, nitafanya niwezavyo. Mwanafunzi wa kiume na wa kike wanazungumza kuhusu shughuli za kujitolea. Ni shughuli gani watakayojiunga nayo? Nikasikia tunaenda kujiunga na shughuli za kujitolea na kuandika ripoti kulihusu katika darasa hili.
Tunaweza kuchagua shughuli yoyote inayotuvutia. Sivyo? Utaenda kufanya nini?
Bado sijaamua. Ninavutiwa katika maslahi na pia nataka kushirikiana na wengine. Je, ushachagua moja?
Bado. Ninavutiwa na masuala ya mazingira, hivyo basi natafuta shughuli kama mashirika ya kuhifadhi mazingira.
Kama kuokota takataka?
Naam, hivyo ni sawa pia. Lakini ningependa shughuli za vikundi zaidi kuliko za binafsi. Labda moja ambapo naweza kupata maarifa ya uongozi.
Sawa, najua mtu anayefanya kazi katika kikundi cha kupanda miti na watoto. Unavutiwa?
Ndiyo, inaonekana kamilifu. Pia, nina nafasi nzuri ya kushirikiana na watoto. Ungelipenda kujiunga na mimi?
Labda. Lakini ningependa kufanya kitu kinachohusiana na masilahi ikiwezekana. Ningependa kusaidia watu wazee na walemavu.
Lo, mamangu anasaidia majirani wazee kwa huduma zao za binafsi. Je, unataka kusaidiana?
Ndiyo, ningependa. Ni shughuli gani watakayojiunga nayo? Mwanafunzi wa kiume na wa kike wanazungumza kuhusu shughuli za kujitolea. Ni shughuli gani watakayojiunga nayo? Nikasikia tunaenda kujiunga na shughuli za kujitolea na kuandika ripoti kulihusu katika darasa hili.
Tunaweza kuchagua shughuli yoyote inayotuvutia. Sivyo? Utaenda kufanya nini?
Bado sijaamua. Ninavutiwa katika maslahi na pia nataka kushirikiana na wengine. Je, ushachagua moja?
Bado. Ninavutiwa na masuala ya mazingira, hivyo basi Natafuta shughuli kama mashirika ya kuhifadhi mazingira.
Kama kuokota takataka?
Naam, hivyo ni sawa pia. Lakini ningependa shughuli za vikundi zaidi kuliko za binafsi. Labda moja ambapo naweza kupata maarifa ya uongozi.
Sawa, najua mtu anayefanya kazi katika kikundi cha kupanda miti na watoto. Unavutiwa?
Ndiyo, inaonekana kamilifu. Pia, nina nafasi nzuri ya kushirikiana na watoto. Ungelipenda kujiunga na mimi?
Labda. Lakini ningependa kufanya kitu kinachohusiana na masilahi ikiwezekana. Ningependa kusaidia watu wazee na walemavu.
Lo, mamangu anasaidia majirani wazee kwa huduma zao za binafsi. Je, unataka kusaidiana?
Ndiyo, ningependa. Meneja wa supamaketi anaongea na mfanyikazi wake. Watapangaje mikate yao?
Mikate yetu ya jibini haziuzi vizuri, sivyo?
La, pengine ni vile zilikuwa juu ya rafu.
Naam, labda ni ndefu sana kwa watu wazee. Pengine hawawezi hata kuziona.
Na ni vipi ukiziweka kwenye rafu ya katikati?
Vyema, wanaweza kuziona kwanza wakija kwenye duka. Na mbona tusiweke nguo nyekundu katika rafu hii ili wajue ni mkate wetu mpya?
Sawa, basi itapaswa tusongeze croissant mahali pengine tofauti, juu au chini.
Nadhani tuweke bidhaa maarufu zaidi juu ya rafu. Itauza zaidi hata kama haionekani kwa urahisi.
Basi hiyo itapaswa iwe mkate wa Kifaransa. Na ni vipi kuziweka kwenye kikapu ili zionekane kwa urahisi?
Wazo nzuri. Tufanye hivyo. Kwa hivyo croissant zitapaswa ziwe chini. Unaweza kujaribu kuziweka?
Ni vipi?
Inaonekana vizuri. Wacha tuone kama hii itaathiri mauzo ya wiki ijayo.
Watapangaje mikate yao? Meneja wa supamaketi anaongea na mfanyikazi wake. Watapangaje mikate yao?
Mikate yetu ya jibini haziuzi vizuri, sivyo?
La, pengine ni vile zilikuwa juu ya rafu.
Naam, labda ni ndefu sana kwa watu wazee. Pengine hawawezi hata kuziona.
Na ni vipi ukiziweka kwenye rafu ya katikati?
Vyema, wanaweza kuziona kwanza wakija kwenye duka. Na mbona tusiweke nguo nyekundu katika rafu hii ili wajue ni mkate wetu mpya?
Sawa, basi itapaswa tusongeze croissant mahali pengine tofauti, juu au chini.
Nadhani tuweke bidhaa maarufu zaidi juu ya rafu. Itauza zaidi hata kama haionekani kwa urahisi.
Basi hiyo itapaswa iwe mkate wa Kifaransa. Na ni vipi kuziweka kwenye kikapu ili zionekane kwa urahisi?
Wazo nzuri. Tufanye hivyo. Kwa hivyo croissant zitapaswa ziwe chini. Unaweza kujaribu kuziweka?
Ni vipi?
Inaonekana vizuri. Wacha tuone kama hii itaathiri mauzo ya wiki ijayo.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu benki. Mwanamke atachagua benki gani? Nafikiria kufungua akaunti mpya ya benki kwa vile nitaanza kibarua. Unadhani ni benki gani nzuri?
Naam, itategemea ni nini unachotafuta. Kwa mfano, benki A na benki B zina tawi nyingi na huduma za ATM. Kwa hivyo, unaweza ipata kuwa ya manufaa kwa kufanya huduma za pesa.
Lakini benki A hunilipisha pesa kila wakati ninapotumia huduma ya ATM yao. Benki B inanikubalia kutumia huduma ya ATM yao bila malipo kwa siku, Jumatatu hadi Ijumaa.
Naona, kuhusu ada ya ATM, benki C ni bure kila wakati, lakini haina ATM nyingi vile.
Naona, lakini sipendi hasa jambo la wao kukosa kuwa na huduma za ATM.
Hata hivyo, benki D ndilo bora zaidi kuhusu idadi za juu za riba.
Wanafanya hivyo? Lakini ninapanga kutumia akaunti hii kwa pesa nitakayopata kwa kibarua tu, na sipangi kuweka pesa nyingi ndani yake.
Kwa hivyo, ni vema uchague akaunti inayo huduma nyingi za ATM na iliyo na ada ya chini.
Sawa, asante kwa maoni yako. Mwanamke atachagua benki gani? Mwanamume na mwanamke wanaongea kuhusu benki. Mwanamke atachagua benki gani? Nafikiria kufungua akaunti mpya ya benki kwa vile nitaanza kibarua. Unadhani ni benki gani nzuri?
Naam, itategemea ni nini unachotafuta. Kwa mfano, benki A na benki B zina tawi nyingi na huduma za ATM. Kwa hivyo, unaweza ipata kuwa ya manufaa kwa kufanya huduma za pesa.
Lakini benki A hunilipisha pesa kila wakati ninapotumia huduma ya ATM yao. Benki B inanikubalia kutumia huduma ya ATM yao bila malipo kwa siku, Jumatatu hadi Ijumaa.
Naona, kuhusu ada ya ATM, benki C ni bure kila wakati, lakini haina ATM nyingi vile.
Naona, lakini sipendi hasa jambo la wao kukosa kuwa na huduma za ATM.
Hata hivyo, benki D ndilo bora zaidi kuhusu idadi za juu za riba.
Wanafanya hivyo? Lakini ninapanga kutumia akaunti hii kwa pesa nitakayopata kwa kibarua tu, na sipangi kuweka pesa nyingi ndani yake.
Kwa hivyo, ni vema uchague akaunti inayo huduma nyingi za ATM na iliyo na ada ya chini.
Sawa, asante kwa maoni yako. Mwanamume na mwanamke wanapanga njia zao za kutalii. Ni kwa mpangilio gani watatembea jijini?
Ni njia gani tutakaochukua kesho?
Ningelipenda kwenda kwenye makumbusho, boma na tazamo.
Nataka kununua zawadi kadhaa njiani pia.
Makumbusho iko wazi kuanzia saa 2 hadi saa 12. Boma liko wazi kuanzia saa 3 hadi saa 10. Kisha tazamo linaonekana kuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 3 jioni.
Boma lina tembezi la kuongozwa spesheli mara mbili kwa siku, kuanzia saa 6 na saa 8. Nataka kujiunga na mojawapo ya hizo.
Nadhani unapaswa kuhifadhi hiyo tembezi mbeleni. Unaweza angalia hiyo kwenye mtandao?
Ndiyo, ala, linaloanza saa 6 limeshahifadhiwa. Je, itakuwa vyema kuhifadhi lile linaloanza saa 8?
Hakika, tunaweza ungana na hiyo baada ya chakula cha mchana.
Kisha, unataka kwenda waoi kwanza kwa makumbusho au kwa mtazamo?
Ningelipenda kuona tazamo la usiku. Je, ni vipi tukikaa kwenye boma hadi saa 10 na kisha twende kwenye tazamo baada ya kuchwa?
Wazo bora. Sawa. Wacha tukule chakula cha mchana kwenye mgahawa ndani ya makumbusho. Kisha tunaweza kwenda kununua zawadi kabla utembezi wa boma haujaanza.
Hakikisha inaonekana kama mpango kamili.
Ni kwa mpangilio gani watatembea jijini? Mwanamume na mwanamke wanapanga njia zao za kutalii. Ni kwa mpangilio gani watatembea jijini?
Ni njia gani tutakaochukua kesho?
Ningelipenda kwenda kwenye makumbusho, boma na tazamo.
Nataka kununua zawadi kadhaa njiani pia.
Makumbusho iko wazi kuanzia saa 2 hadi saa 12. Boma liko wazi kuanzia saa 3 hadi saa 10. Kisha tazamo linaonekana kuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 3 jioni.
Boma lina tembezi la kuongozwa spesheli mara mbili kwa siku, kuanzia saa 6 na saa 8. Nataka kujiunga na mojawapo ya hizo.
Nadhani unapaswa kuhifadhi hiyo tembezi mbeleni. Unaweza angalia hiyo kwenye mtandao?
Ndiyo, ala, linaloanza saa 6 limeshahifadhiwa. Je, itakuwa vyema kuhifadhi lile linaloanza saa 8?
Hakika, tunaweza ungana na hiyo baada ya chakula cha mchana.
Kisha, unataka kwenda waoi kwanza kwa makumbusho au kwa mtazamo?
Ningelipenda kuona tazamo la usiku. Je, ni vipi tukikaa kwenye boma hadi saa 10 na kisha twende kwenye tazamo baada ya kuchwa?
Wazo bora. Sawa. Wacha tukule chakula cha mchana kwenye mgahawa ndani ya makumbusho. Kisha tunaweza kwenda kununua zawadi kabla utembezi wa boma haujaanza.
Hakikisha inaonekana kama mpango kamili. Mwanamume anayefanyia kazi tawi la miundo anaongea na mwenzake kutoka timu ya R na D. Chagua furushi sahihi ya bidhaa.
Tungelipenda uunde furushi ya bidhaa yetu mpya ya chokleti. Tunapanga kuzindua bidhaa ya aina mbili. Moja ni chokleti tamu inayo asilimia 30 ya kokoa. Lingine lililo na ladha tamu na kali ikiwa na asilimia 80 ya kokoa.
Naona. Kwa hivyo, tunataka herufi ya 30 na 80 zionekane?
Ndiyo, labda tunaweza kuziweka katikati ya furushi au tumia rangi tofauti.
Sawa. Kwa chokoleti tamu, ni vipi ukitumia kata nyekundu na herufi nyeusi iliyoandikwa asilimia 30? Na kwa zile tamu na kali tunaweza kutumia kata nyeusi na herufi nyekundu inayosema asilimia 80.
Sawa, au ni vipi kutumia herufi za dhahabu kwa zote mbili? Nadhani hiyo itaweza onyesha taswira na tanasa.
Wazo bora. Nadhani pia tunaweza fremu herufi na nyeupe ili kuzifanya ziwe baini. Kuhusu muundo wa mpangilio, je, itakuwa bora kusema kokoa upande wa juu wa kushoto, kisha picha ya chokoleti katikati na asilimia ya kokoa kwenye upande wa chini kulia?
Ndiyo, na tafadhali tumia alama kubwa kwa asilimia. Ningelipenda pia iandikwe kutumia alama tofauti na jina la bidhaa. Na hakikisha zimekozwa.
Nimeelewa. Tutakutumia barua pepe furushi zenyewe zikiwa tayari. Unazihitaji lini?
Ikiwezekana, unaweza zitengeneza kabla ya mwisho wa wiki hii.
Kabla ya mwisho wa wiki hii. Sawa. Tutajaribu tuwezavyo. Chagua furushi sahihi ya bidhaa. Mwanamume anayefanyia kazi tawi la miundo anaongea na mwenzake kutoka timu ya R na D. Chagua furushi sahihi ya bidhaa.
Tungelipenda uunde furushi ya bidhaa yetu mpya ya chokleti. Tunapanga kuzindua bidhaa ya aina mbili. Moja ni chokleti tamu inayo 30% ya kokoa. Lingine lililo na ladha tamu na kali ikiwa na 80% ya kokoa.
Naona. Kwa hivyo, tunataka herufi ya 30 na 80 zionekane?
Ndiyo, labda tunaweza kuziweka katikati ya furushi au tumia rangi tofauti.
Sawa. Kwa chokoleti tamu, ni vipi ukitumia kata nyekundu na herufi nyeusi iliyoandikwa 30%? Na kwa zile tamu na kali tunaweza kutumia kata nyeusi na herufi nyekundu inayosema 80%.
Sawa, au ni vipi kutumia herufi za dhahabu kwa zote mbili? Nadhani hiyo itawezaonyesha taswira na tanasa.
Wazo bora. Nadhani pia tunaweza fremu herufi na nyeupe ili kuzifanya ziwe baini. Kuhusu muundo wa mpangilio, je, itakuwa bora kusema kokoa upande wa juu wa kushoto, kisha picha ya chokoleti katikati na asilimia ya kokoa kwenye upande wa chini kulia?
Ndiyo, na tafadhali tumia alama kubwa kwa asilimia. Ningelipenda pia iandikwe kutumia alama tofauti na jina la bidhaa. Na hakikisha zimekozwa.
Nimeelewa. Tutakutumia barua pepe furushi zenyewe zikiwa tayari. Unazihitaji lini?
Ikiwezekana, unaweza zitengeneza kabla ya mwisho wa wiki hii.
Kabla ya mwisho wa wiki hii. Sawa. Tutajaribu tuwezavyo. Mwanamume analalamika kuhusu bidhaa alizonunua kwenye mtandao. Anaenda kubadilisha nini? Ndiyo, hii ni laini ya huduma ya wateja.
Samahani, nimepokea hivi sasa nunuzo zangu lakini hii siyo niliyoagiza.
Tuwie radhi. Nini hasa ndiyo shida?
Niliagiza jaketi ya vifunguo tatu. Hii ina vifunguo mbili pekee.
Naona, hiyo pengine ni modeli isiyo sawa. Tunaomba msamaha sana kuihusu. Tutabadilisha hiyo mara moja. Kwa hivyo, unaweza kuturudishia kutumia huduma za hamali?
Ndiyo, pia hili shati ni tofauti na lile nililoona kwenye tovuti yenu. Hii siyo nililotarajia, kwa hivyo ningelipenda kulirudisha.
Nini ni tofauti?
Nilidhani ni tishati bila kola, lakini limetokea kuwa shati la shingo ndefu na kola.
Naona, umeshakata kibandiko?
Ndiyo, nishakikata, lakini hili siyo kwa hakika linavyofanana kwa picha. Bado waweza kukirudisha?
Bwana, tuna shati hizi kwa aina za zilizo na kola na ambazo hazina kola. Data yetu inaonyesha kuwa umechagua lililo nalo.
Kweli, basi inaonekana nilibonyeza bidhaa nisiyotaka.
Tunaweza badilisha bidhaa kama bado kina kibandiko, lakini itakuwa ngumu kufanya hivyo kama imeshakatwa.
Naona. Basi waweza kubadilisha jaketi pekee?
Bila shaka. Tena, tuwie radhi kwa usumbufu. Anaenda kubadilisha nini? Mwanamume analalamika kuhusu bidhaa alizonunua kwenye mtandao. Anaenda kubadilisha nini? Ndiyo, hii ni laini ya huduma ya wateja.
Samahani, nimepokea hivi sasa nunuzo zangu lakini hii siyo niliyoagiza.
Tuwie radhi. Nini hasa ndiyo shida?
Niliagiza jaketi ya vifunguo tatu. Hii ina vifunguo mbili pekee.
Naona, hiyo pengine ni modeli isiyo sawa. Tunaomba msamaha sana kuihusu. Tutabadilisha hiyo mara moja. Kwa hivyo, Unaweza kuturudishia kutumia huduma za hamali?
Ndiyo, pia hili shati ni tofauti na lile nililoona kwenye tovuti yenu. Hii siyo nililotarajia, kwa hivyo ningelipenda kulirudisha.
Nini ni tofauti?
Nilidhani ni tishati bila kola, lakini limetokea kuwa shati la shingo ndefu na kola.
Naona, umeshakata kibandiko?
Ndiyo, nishakikata, lakini hili siyo kwa hakika linavyofanana kwa picha. Bado waweza kukirudisha?
Bwana, tuna shati hizi kwa aina za zilizo na kola na ambazo hazina kola. Data yetu inaonyesha kuwa umechagua lililo nalo.
Kweli, basi inaonekana nilibonyeza bidhaa nisiyotaka.
Tunaweza badilisha bidhaa kama bado kina kibandiko, lakini itakuwa ngumu kufanya hivyo kama imeshakatwa.
Naona. Basi waweza kubadilisha jaketi pekee?
Bila shaka. Tena, tuwie radhi kwa usumbufu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.
Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the Word Bank, your personal vocabulary collection where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.